Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa msikilizaji, kwa mara nyingine tena na siku nyingine, ikiwa nami hapa Ali Saleh Hassan, msikilizaji wa 99.3 Radio Ahmadiyya, upendo kwa wote bila chuki kwa yeyote, kutangazia moja kwa moja kutoka Raha Leo mkoani Mtwara. Na sasa ni wakati ule wa kuangazia yale ambayo yanakuwa na sintofahamu miongoni mwa baadhi ya watu juu ya dhana hii ya nguvu za giza au uchawi katika Islam. Na tumekuwa takribani wiki ya pili sasa inaendelea, tunatoa au tunaelekeza watu jinsi gani dhana hii isivyokuwa au ilivyoeleweka visivyokuwa sahihi. Kama kawaida nipo na Mwalimu Abdullah Khamis Mbanga, lakini leo nipo na mgeni mwingine Rajab Adam, ambaye atatuletea visa, atatusimulia visa kemkemu, visa vinono bila shaka.
Rajab Adam.
Na mpendwa msikilizaji, kaa tu karibu na redio yako uweze kumsikiliza Bwana Rajabu. Lakini tukianza tu, nianze kama kawaida na Mwalimu Abdullah Khamis Mbanga. Karibu mwalimu.
Jazakumullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah alladhi hadana lilislam wama kunna linahtadiya illa an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulihil karim afdalul makhluqat khataman nabiyyin khairul bariya Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah tena na tena kwa kuendelea kwake kutupa afya na hatua ya kuweza kutimiza ada zetu za siku kwa siku, na hakuna ambaye tunamtegemea na kumtarajia ila ni yeye subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea kama ambavyo Mwalimu Ali Saleh Hassan hapa amedokeza, kipindi chetu bado kiko katika kuangazia suala lile lile la uwepo wa imani potofu kabisa za nguvu za giza katika dini tukufu ya Islam. Na tumekuwa tukiendelea kutanabahisha jamii kwa muda mrefu sasa kuhusiana na upotofu wa imani hii. Kama itakumbukwa, tulianza kurejea katika mafundisho mbalimbali ya Qur'an tukufu na hadithi za mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ya kwamba uchawi si kitu kingine ila ni uongo tu. Hapa tunaomba ieleweke vizuri, maana maswali tunayopata yanaonyesha watu hawaelewi tunasema nini. Maana mtu anauliza, je, uchawi upo au haupo? Je, sasa hatujasema kama haupo, ila tunasema upo lakini ni uongo. Sasa ili tunaomba lieleweke vizuri kwamba uchawi upo kweli kwa maana ya imani au kitu kinachoitwa uchawi, lakini hakuna kitu cha kushikika kikasemwa hiki ndio uchawi, bali uchawi ni uongo na ni taaluma fulani ya uongo uongo. Watu wanatengeneza trick, wanatumia hizo trick kutisha watu. Kwa hiyo mtu ukipata hofu ukapoteza imani yako juu ya Allah, ukaanza kuamini vitisho walivyokupa, hapo ndipo unadhurika na kuanza kuumwa. Na tulieleza zamani katika vipindi vyetu vya mwanzo kwamba hata katika taaluma ya utabibu wanasema wataalamu kwamba asilimia zaidi ya 60 ya ugonjwa hutokana na saikolojia ya mgonjwa. Ndio maana wanasema kitu cha kwanza cha kumfanya mgonjwa apone ni kwanza awe na imani ya kwamba tiba anayopata inaweza kumponyesha. Madaktari wanapenda sana hiyo, na ndio maana wanajaribu kumwaminisha mgonjwa kwamba tiba anayopewa ni sahihi, na kwa hivi hiyo inakuwa ni sehemu kubwa, kwa sababu Mtu unaweza ukaugua homa tu kutokana na hofu, na Waswahili wa mjini wanaita mchecheto. Basi ule mchecheto ukakupa homa. Na yapo maneno kama vile mtu anakufa kihoro. Hofu ikizidi sana katika nafsi, mtu huumwa au kufa au hata kuzimia. Na hata kwenye Qur'an tukufu inaelezwa, kwa mfano Nabii Musa alayhi salatu wassalam, alipokutana na moto ule, alipokwenda katika mlima Sinai, basi ule moto ulipotokea alipata hofu fulani akazimia, na alipozinduka basi ndio akapewa amri na kadhalika. Na kuna visa vingi vya wana wa Israeli waliposhikwa na ngurumo wakazimia. Ile Qur'an inasema fa akhadhatikum swa'iqa, basi kuzimia kukawashika, kisha tukawafufueni, tukawazindueni baada ya hapo. Kwa hivi hizi ni kadhia zinazoonyesha ya kwamba hofu inao mchango mkubwa sana katika maisha yetu, kwa maana ya hali ya kisaikolojia. Mwanadamu, sawa na maelezo ya Hadhrat Khalifatul Masihi wa pili Mirza Tahir Ahmad, Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiallahu anhu, aliandika katika tafsiri yake ya Qur'an tukufu, anasema ya kwamba maneno ya Qur'an tukufu yanayosema inni khaliqul bashari min salsalin wa min hama'in masnun, mimi ninamuumba mtu kutokana na udongo salsalin, udongo uliofinyangwa, udongo mkavu, udongo wa kigae, wa min hama'in masnun, na matope yaliyofinyangwa. Hapa anaeleza katika tafsiri yake kwamba mwanadamu ni combination ya vitu viwili, udongo kwa maana ya udongo wenyewe turabu, na kwa kutajwa tope hamaim masnun, manake tope limechanganya maji na udongo. Kwa hiyo ndio umbile la mwanadamu. Katika umbile la mwanadamu kuna maji na udongo. Sasa kimwili, kibiology, wataalamu wanasema asilimia 75 ya mwili wa mwanadamu ni maji, na asilimia zilizobaki, yani asilimia 60 mpaka 75 ni maji, asilimia labda 25 mpaka 40 ndio mass, yani kwa maana ya mada, kwa maana ya udongo, kwa maana ya nyama, ni mifupa, na zote ni udongo. Tunaposema udongo hapa tunamaanisha ingredients za udongo. Katika mifupa kuna calcium ambayo ni aina ya udongo. Katika damu ya mwanadamu pia kuna iron ambayo ni aina ya udongo. Katika nyama za mwanadamu kuna iodine ambayo ni madini joto ambayo inapatikana kwenye udongo. Kuna madini mbalimbali, na ndio maana mwanadamu akipungukiwa vitu fulani katika mwili, kuna vitu anashauriwa kula na wataalam, kutokana na kwamba madini ile ya kitu kile iliyopo katika na ambayo inatakiwa kufanya kazi kwenye mwili wake imepungua. Kwa mfano, mpungufu wa damu, akienda hospitali atapewa hemoglobin, ile hemoglobin tona fulani, maji, dawa ya kunywa ambayo yenyewe ina hemoglobin. Hemoglobin ni sehemu ya madini ya chuma ambayo inapatikana kwenye mwili. Kwa hiyo utapewa hiyo ule. Wakati mwingine unaweza kuelekezwa matunda fulani ule. Unaona, kwa mfano akina mama wajawazito wanakula udongo. Wengi wanakula udongo. Nafikiri Ustadh Ali anajua kule Pemba kuna udongo maalum unauzwa huku maeneo yetu ya bara huku Mtwara sijauona mwingi, lakini kule Dar es Salaam ni mwingi sana, wanaita udongo wa Pemba. Una viligwa viligwa vinauzwa 100 100, akina mama wajawazito wanakula sana madongo yale. Sasa mimi nikiwa mdogo nilikuwa naona akina mama wanapata kichaa, wanakula udongo. Sasa kula udongo tena. Kuna shekhe mmoja akawa anatoa hotuba akielezea jinsi ya kumheshimu mama. Anasema mama yako amekubeba wewe miezi 9, anakula udongo kama nyoka kwa ajili yako na kadhalika. Sasa haya ni maneno yanayoonyesha ni mambo yanayoendelea katika maisha. Lakini baadaye nilipoanza kudadisi dadisi mambo, nikauliza kwa nini hawa kina mama wanakula udongo? Sasa sijui kwa sababu gani. Kina mama tena hadi wanakatazwa wengine na waume zao na nini, haifai. Hata madaktari huwa wanawakataza kwamba bwana msile udongo. Lakini ukiwauliza wale kina mama wanasema ile harufu ya udongo ile huwa inatuvutia sana, kwa hiyo tunatafuna. Lakini kwa nini basi amwogoi tu madongo ya humu humu kwenye vichuguu vyetu, Kama kule Dar es Salaam kuna madongo mengi, au mkoa wa Pwani maeneo ya Rufiji uko Uzaramoni wapi, Mzenga, kuna madongo mengi tu. Kwa nini udongo huo lazima uwe udongo wa Pemba? Akasema udongo una ladha yake fulani. Na sisi zamani tulipokuwa kule tunaishi pale maeneo ya Magomeni, tulikuwa na mpangaji wetu mmoja anaitwa Ali Shomvi. Yeye kazi yake alikuwa anauza huo udongo. Ananunua huko, sio anawatoa wapi. Sisi tuko wadogo wakati huo. Analeta pale, anavunja vunja. Sasa sisi tuko wadogo tunaonja onja, ukiulamba udongo mgumu mgumu fulani kama mweupe mweupe hivi, una harufu fulani hivi ambayo inavutia kwa kuinusa na kadhalika. Baadaye sasa ndio tulipokuwa tushakuwa watu wazima katika kusoma soma na kudadisi dadisi, ndo tukaambiwa kwamba kwenye udongo kuna madini fulani ambayo mwanadamu anayahitaji kwenye mwili wake. Kwa hivi kwa kuwa anayahitaji, basi madini yale anakula yako kwenye ule udongo. Lakini kiusalama na kiafya haitakiwi yale ule udongo. Yale madini yanaweza kupatikana kitaalamu kupitia baadhi ya dawa ambazo anaweza akazitumia au baadhi ya vinywaji fulani ambazo anaweza akavitumia, hasa hasa madini joto, kama hizo calcium na kadhalika. Na hiyo ni hali ambayo hapa pia kuna neema au kuna moja ya fundisho kubwa la uwezo wa Allah. Allah amejitaja kwamba yeye ni Ar-Rahman, mwingi wa rehma. Na mwingi wa rehma amekiumba kila kiumbe, faalhamaha fujuraha wa taqwaha, kiumbe kile akakifunulia mema yake na mabaya yake. Akielezea juu ya aya hii, Hadhrat Ahmad alayhi salatu wassalam, Masihi na Mahdi aliyeahidiwa, anaeleza ya kwamba kila kiumbe kidhati, kiasili kinajua mema na mabaya yake. Na ndiyo maana hata watu waovu baadhi yao wanapotaka kufanya uovu hujificha, kwa maana wanajua jambo wanalotaka kufanya si jambo zuri. Kwa hiyo wanaamua kulifanya kwa siri na kujificha. Na ndiyo maana mtu hapendi atangazwe kuwa yu muovu katika jamii, anapenda ajionyeshe kwamba ni mtu mwema na kadhalika. Lakini pia nafsi inajua mapungufu yake. Ndio inasema kwa mfano mwanadamu ukiwa mwili wake unahitaji chakula, Mwenyezi Mungu ametengeneza mfumo wa elimu wa kumpa mtu njia ya kujua kwamba anahitaji chakula, anasikia njaa. Lakini njaa ile ibufikiria kama chakula, Mwenyezi Mungu angeweka ladha ya kwinini kwenye pilau. Yaani ingekuwa ukila pilau unasikia ladha ya kwinini au ladha ya kuchoma choma. Unadhani ingekuwaje kwamba mtu ikifikia wakati wa kwenda kula angeanza kuwa anajishauri sasa, inabidi nikale, lakini ndio nitafanyaje, nina njaa. Lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ametengeneza ladha. Ndio anasema walhabu dhul asfi waraihan, ametutengenezea punje zenye makapi, zenye harufu nzuri, kwamba kabla ujala ile wali unapopikwa kule, basi unasikia manukato fulani ambayo yanavutia. Tena ukipita mtaani, hapo leo panapigwa mpunga hapo, ladha inayovutia. Na Mwenyezi Mungu ametengeneza kuna ladha zenye chuki kama za vya uchafu wa maliwatoni. Ni ladha ambayo hata kwenye hii bwana, hii harufu gani? Kwa hiyo ametengeneza harufu nzuri ambayo inavutia kile kitu sisi tukile. Na pia ametengeneza hamu, mtu unajisikia kabisa nina hamu ya kunywa maji leo, na hamu ya kunywa juisi ya machungwa na kadhalika. Hivi vyote ameviumba Mwenyezi Mungu ili kutusaidia sisi. Kwa hiyo hata wanyama hawa wanatengenezewa hivyo kwamba wakipata ugonjwa fulani wanapewa hamu ya kitu fulani, wanakwenda kukitafuna kile kitu, tayari ugonjwa unapona. Kwa hiyo hata hawa akina mama tumechukulia mfano tu, lakini sio wao peke yao, bali hata wagonjwa mbalimbali. Ukiumwa ugonjwa fulani unajisikia unakuwa na hamu ya kitu fulani, na kwa hiyo ukikila unapata relief fulani ya ule ugonjwa. Kwa hiyo hizi ni njia ambazo Allah amezitengeneza kuja kutupa sisi nguvu ya kuweza kuishi na kufaidi katika rehema zake. Ndio maana wanasema rehema za Mwenyezi Mungu fa intaudu lam tahsuhu, huwezi kuzifikia, kuzikamilisha, kuzijua idadi zake zote. Kwa hivi hizi ndizo rehema za Allah. Kwa hiyo tuko pale kwamba katika hali ya ugonjwa kila mtu au kwa kawaida magonjwa yanayo wasumbua watu kwa asilimia kubwa sana yanachangiwa na saikolojia ya mtu. Ndio maana Mtu akishikwa na hofu anapata homa. Mtu akiwa na uoga kidogo utasikia wewe mwenyewe kama ushikwa na jambo linalokutisha unaanza kusikia mapigo ya moyo ya pu pu yanakwenda kwa kasi. Na hata ukienda hospitali kama unaumwa ugonjwa wa moyo, pressure imepanda, miongoni mwa counselings watakazokupa ya ushauri watakaokupa ni kukwambia kwamba bwana, punguza mawazo, usikae sehemu kwenye mawazo mawazo sana, usijaribu kufikiria mambo. Na watakuhoji pia una tatizo gani na kadhalika. Mimi zamani tulikuwa tunafanya kazi ya sonara na shemeji yangu fulani, tulifungua ofisi yetu pamoja pale mitaa ya Somali pale Kariakoo, mtaa wa Somali yule ambao sasa hivi unaitwa Omari Londo Street, kwenye nyumba ya huyo mzee Omari Londo ambaye sasa hivi mtaa huu unaitwa kwa jina lake, ndio tulifungua ofisi yetu inaitwa Zayinu Jewelers. Ni ofisi moja ya sonara maarufu katika ofisi zilizokuwa zikimilikiwa na Waafrika wakati huo. Kwa hiyo akapata shida yule shemeji yangu ambaye ndiye alikuwa meneja, ni mkurugenzi wa ile kampuni yetu. Sasa shida yake alikuwa na matatizo, anaumwa sana. Kwa hiyo akaenda hospitali. Aenda hospitali, kila wakienda wakipima anakuta hamna ugonjwa. Anaambiwa wewe una tatizo. Kasumbuka sana, lakini sote sisi ni wanajumuiya wa Waislamu Ahmadiyya, kwa hiyo hatuamini habari ya kurogwa. Kweli tulikuwa na ofisi kubwa, tunawazidi masonara wengi wa mjini, tunachukua kazi kutoka Uhindini kule katika masonara makubwa, tunapiga kazi ya maana pale. Kwa wiki tunaweza kupiga gramu 200, 300 tunatengeneza pale. Kwa hiyo tulikuwa kwa kweli hata wasonara wadogo wadogo wakipa na vipande vipande vyao vya dhahabu wanakuja kuuza kwetu. Kwa hiyo tulikuwa tuko vizuri. Lakini kwenye hizi kazi kuna vitu vinaitwa kijicho, sio na nini, watu wanaambizana. Kwa hiyo baadhi ya watu wakaona mtakuwa mmepigwa nyinyi, mmefanywa mipango hapa. Nyinyi haiwezekani watu wakubali, kwa nini mnapiga kazi hapa, wenzenu wanakaa huko na njaa hawana kazi. Sasa sisi hatuamini habari ya uchawi. Kwa hiyo tukawa tunahimizana fanya jitihada kubwa ya kutembea mahospitali mbalimbali. Yule bwana alikwenda hospitali za kawaida, akaenda mpaka Muhimbili, akaenda mpaka sasa akaenda kwenye ile inaitwa fast track, huduma maalum kule Muhimbili, unakutana na madaktari mabingwa. Kwa hiyo akakutana na dokta mmoja bingwa sana, mtu fulani, jina lake la kwanza sijui, lakini la mwisho ni Ungele, anaonekana ni Mwera yule. Ni bingwa wa magonjwa ya akili na alikuwa lecturer katika chuo kikuu kishiriki cha Muhimbili wa upande wa tiba. Kwa hiyo tukaenda pale na yule shemeji yangu, akawa anaeleza hali yake na nini. Baadaye akaeleza kwamba bwana, nimepima huku na huku lakini hakuna ugonjwa unaopatikana. Sioni kabisa, yani kila na mimi malaria sina, BP sina, sijui TB sina, kila kitu sina. Sasa sijui tatizo gani, lakini naona tatizo ninalo. Maana anasema kichwa kinauma sana wakati fulani. Sasa akawa nafikiri labda ana pressure. Sasa alipoenda kwa Dr. Ungele, kamtazama yule Dr. Ungele, akaanza kumhoji historia ya kawaida tu. Hey, unafanya kazi gani bwana? Akamwambia mimi kazi yangu ni sonara. Okay, sonara. Umeajiriwa au umejiajiri mwenyewe? Sema mimi nina ofisi yangu na ninafanya kazi hizo na ofisi, tuna ofisi yetu sisi, tuna kampuni yetu Zainu Jewelers Limited, na tunachukua kazi mbalimbali kutoka kwa watu wa kawaida, pia kutoka kwa maduka makubwa yanatupa tenda ya kutengeneza vitu, wanaenda kudisplay kwenye maduka yao. Aha. Akamuuliza una mke? Akasema yeye na mke. Una watoto wangapi? Akasema nina watoto wawili. Je, una kazi yoyote nje ya hii kazi ya sonara? Akasema hapana, sina kazi nyingine zaidi ya sonara, ila tu nina shamba huko nani maeneo ya hapa Mkuranga hapa. Wakati ule alikuwa na shamba lake pale panaitwaje hiki kituo, ukitoka Vikindu kituo cha pili yake Luzando, na shamba pale Luzando. Aha. Akamuuliza pia kwamba hajawahi kugombana na mke wake au familia yake, hawajawahi kuaruzana chochote. Akasema hakuna hiyo. Akauliza pia kwamba je, kama mawazo yako au malengo yako juu ya biashara yako. Kwa hiyo akawa anauliza maswali mengine tu mpaka anamuuliza, je, huna mpenzi yoyote nje ya mke wako? Akasema hapana, sisi Waahmadiyya mara nyingi Hivyo vitu hatuna kwa kweli. Mke wangu naye, na kwa sababu sisi Waislamu tunaruhusiwa kuoa hadi wake wanne, kama nina shida ya mke mwingine inshallah nitafanya uwezo, nitafanya mpango tu wa kuongeza mke. Kwa hiyo sina tabia hiyo, na ni kweli yule bwana si tu kwa sababu ya dini, bali hata maisha yake, hata kabla hajajiunga na Ahmadiyya, mambo haya ya kurukaruka yeye kwake ilikuwa hakuna, yeye anashabikia vitu vingine. Lakini baada ya kumuuliza maswali mengi yule daktari, maana huyu daktari ni profesa wa mambo ya psychoanalysis. Psychoanalysis ni elimu ya saikolojia, ni elimu ya kuchunguza akili ya mwanadamu, na mara nyingi wagonjwa matabibu wa magonjwa ya akili lazima wapitie, madaktari wote wanapitia hiyo elimu ya saikolojia, hata wapelelezi, mapolisi, watu wanaodili tu na maisha, mambo ya watu lazima wajue saikolojia. Hata mahakimu, wanasheria lazima wajue saikolojia, maana mtu unaweza ukamwangalia tu usoni ukajua huyu mtu huyu haya anayoniambia uongo mtupu, yapo mambo anayaficha. Hii ni elimu ambayo ipo, wala sio uchawi wala sio chochote. Ndio maana Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasalam alipiga picha, na hii ikazusha mjadala mkubwa kwamba wewe unadai kwamba mtu wa Mungu, Nabii Mahdi, alafu unapigaje picha wakati picha ni mambo ambayo haruhusiwi katika Islam? Yeye akasema picha hairuhusiwi kuitumia kama sehemu ya kuiabudu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa. Hata kama ingekuwepo picha asingepigwa, na hata watu walikuwa na uwezo wa kuchora ile taswira yake, lakini alikataa kwa sababu kama picha ya Mtume ingepatikana bila shaka watu wangeiabudu. Kama leo hii watu wanataka kwenda kuabudu kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila ya bahati nzuri Allah kuleta msaada wake kwa hawa Muhammad Abdul Wahhabi rahimahullah, alipoasisi ule mfumo wa kuzuia zile bidaa, na serikali ya ufalme ile ya Kiarabu ikawa ni miongoni mwa waumini wake, na hivyo kuweka sheria ngumu sana kuhusiana na watu kwenda kwenye lile kaburi la Mtume. Saizi nadhani na yale mawe yaliokuwepo pale yangeshakuwa yameondoka, maana watu wanakwenda wanachukua mawe wanatia mfukoni, wangefukua hata na kaburi lenyewe watu walivyokuwa washirikina, wakadhani labda ukipata kasanda ka Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yatafanikiwa. Sasa huu ni ushirikina. Kwa hiyo nafikiri Allah alifanya mpango maalum kumleta. Nilikuwa naelezea, natoa mfano wa kupiga picha. Sasa Hadhrat Ahmad akasema kwa nini yeye amepiga picha. Nilikuwa naeleza ya kwamba wana psychology wana uwezo wa kuangalia sura ya mtu, basi wakajua baadhi ya mambo na sifa na tabia za mtu yule kupitia sura yake. Na hii inasemwa na Qur'ani, simahum fi wujuhihim, alama za watu zinapatikana hadi katika nyuso. Ila kudevelop, kuendeleza ile elimu ukajua, ndio kitu cha ziada kinachotakiwa kifanywe kazi. Kwa hivyo yeye alisema kulikuwa na mtu anaitwa Mohamed Alexander, anaitwa Mohamed Alexander Russell Webb. Alexander Russell Webb ni miongoni mwa wazungu wa kwanza kabisa wazungu, ni Wamarekani wazungu kusilimu. Kwa hiyo huyu alisilimu, hata sasa hivi ipo taasisi yake kubwa inaitwa Russell Webb, ya huyo Muhammad Alexander Russell Webb. Alikuwa ni Mwingereza, ni mzungu Marekani, na alikuwa Mkristo. Kwa hivyo alisoma soma baadhi ya mawasiliano na vitabu dini, akasilimu. Na aliposilimu baada wakati ule ule miaka ile ile ya 1800 na kitu, ndio Masihi aliahidiwa Hadhrat Ahmad akatangaza madai yake. Kwa hivyo Russell Webb yeye alikuwa mtaalamu wa elimu inayoitwa physiognomy. Physiognomy ni elimu ya kujua tabia za watu kwa kuangalia tu sura zao, na zipo kanuni zake, unaweza ukasomeshwa ukajua mtu sura yake ikiwa hivi aghalabu anakuwa na tabia gani. Kwa mfano kuna watu wanaitwa palmistry, wanasoma alama za vidole, wanakwambia mtu mwenye kidole alama hizi aghalabu anakuwa, si lazima iwe hivyo hivyo, lakini kwa kiasi kikubwa inakuwa na nani. Niliwahi kusoma kipengele kimoja cha hao watu wa physiognomy, wanasema ya kwamba ukimwona mtu anacheka alafu anakuwa na dimples, basi ni dalili ya kwamba mtu huyu anakuwa mwepesi sana wa kupokea habari zisizo za kweli, na anakuwa si mvumilivu wa kuficha jambo kwenye kifua.
Sasa kuna zile wana dimples, vishimo fulani hivi mtu akicheka. Kwa hiyo wanasema mtu akiwa mrefu mweupe tabia zake hasa zitakuwaje? Sijui mwanamke akiwa hivi tabia zake zitakuwaje? Na ukienda ukiangalia, ingawa si 100%, lakini kwa asilimia fulani kwamba lile umbile la mtu pia linaathiri tabia yake. Kwa mfano, mtu akiwa mrefu mnene, si aghalabu mtu huyu kupenda michezo, kwa sababu michezo kama ya riadha, mpira wa miguu inahitaji mbio na kukimbia. Kwa hiyo inatakiwa mtu awe na mwili mwepesi. Sasa mtu mwenye mrefu sana alafu mnene, kama baadhi ya watu, yule marehemu Idi Amini Dada alikuwa mrefu mnene, mwanamuziki wa zamani wa Kikongomani yule Pepe Kalle alikuwa mrefu mnene. Anasema watu wa aina ile si aghalabu kuwakuta ni wachezaji wa michezo. Mara nyingi wanapenda kuwa wanasiasa au kazi laini laini kama hizo za kuimba imba tu na nini basi. Lakini watu wenye maumbile madogo ndo wana shughuli za kukimbizana hapa na pale, kwa sababu miili yao inawaruhusu. Ingawa kweli wapo watu pia wanene wenye vipaji vya mipira na wakacheza mipira, lakini asili kubwa ni watu wenye maumbile ya katikati, kwa sababu akiwa mfupi sana pia naye inakuwa shida kupambana kimwili. Kwa hiyo lazima awe na kipaji kikubwa sana ndio aweze kuwaka kwenye mambo. Lakini ukienda kwa mfano katika wale mabondia wa uzito wa juu, ni majitu yenye miili hiyo, akina Jimmy Floyd Mayweather, ukiwaangalia ni majitu ya miraba mine yamekwenda juu, na wakati mwingine wanyanyua vitu vizito, wacheza mieleka, ndio michezo yao wanayoipenda kutokana na miili yao. Haiwezekani leo kamwili kama ka ustadhi wangu hapa Ali Swaleh akacheze mieleka ile ya sumo, anaweza siku mbili tu tukamzika, kwa sababu kuna majitu yenye. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mwili wa mwanadamu pia unaathiri tabia ya mtu yule. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba yule ndio Hadhrat Ahmad akapiga picha na akasema mtu yeyote mwenye elimu atajua kwa kuangalia picha hii kwamba ni picha ya mtu mkweli au picha ya mtu muongo. Na picha ile alipelekewa huyu Muhammad Alexander Russell Webb, na akathibitisha kwamba kwa sura hii, kama ndio mwenye sura hii aliyetangaza madai haya, hawezi kuwa muongo kwa sababu ya elimu yake. Kwa hiyo Hadhrat Ahmad alayhi salam hakupiga picha kwa sababu tu ya kupiga picha iwe picha. Hapana, ilikuwa kwa sababu ya ujumbe maalum ambao watu walitakiwa kuupata kupitia picha ile. Kwa hiyo tuko katika pale kwamba hizi pia ni elimu, kwamba hata unapokwenda kwa mganga akakuangalia usoni akakwambia wewe utakuwa na matatizo, sio maana yake ni uchawi umemjulisha vile. Anayo elimu fulani katika hizo physiognomy, akaangalia sura yako anaona imesawijika na anajua sura hii jinsi huyu mtu alivyo hawezi kuwa ana furaha. Na hii si hali ngeni, kwa sababu hata leo hii unaweza kupishana na mtu unayemfahamiana naye muda mrefu, ukasalimiana naye baadaye ukasema bwana, lakini inaonekana kama kuna jambo linamtatiza. Au hata nyumbani kwako tu umerudi, unaona mke wako anacheka, mnaongea vizuri, lakini unaanza kuhisi kwamba sura yake inaonyesha kuna jambo fulani aliko sawa, na unaanza kumhoji eti kuna nini kimetokea? Sema hapana, hapana, mimi nakufahamu bwana, mbona muda mrefu tumekaa, hebu nieleze kilichojificha. Ukimbana vizuri nini, baadaye atakwambia tatizo ni nini. Kwa hiyo huu ni ujanja mwingine ambao waganga wa kienyeji wanatumia, kwamba wanaangalia unakujaje kujaje. Sasa unakuja pale umehamanika na nini, najua huyu ana matatizo. Kwa hiyo atakwambia wewe utakuwa una matatizo. Na wewe unasema kweli kabisa. Mganga kajuaje? Kumbe wewe mwenyewe umekwenda pale una hofu. Kwa hivyo, lakini hivyo vitu vyote hatuiti uchawi, kwa maana hizi ni elimu tu za hapa na pale ambazo watu wanaweza kuwa nazo, lakini kwa sababu ya watu kuamini nguvu za giza wanazijumlisha hizi katika elimu ya uchawi, wakisema kwamba eti wewe umerogwa na mtu, umekwenda pale amekwambia mambo yako yote na kadhalika. Basi tulikuwa tunafanya kama introduction ya kipindi chetu cha leo kueleza ya kwamba hizi itikadi za kichawi zinatokana tu na hali za kisaikolojia, lakini uchawi wenyewe kama uchawi, kama tulivyokuwa tukisema na tunaendelea kusema, ni taaluma iliyosimama juu ya uongo, ni triki, njama na vitisho mbalimbali vinavyofanywa na watu wajanja wajanja kwa kutegemea saikolojia ya mwanadamu. Na ndio maana watu ambao hawaamini juu ya uchawi hawadhuriki na uchawi, Lakini watu ambao hawaamini juu ya Mungu wanapatwa na laana za Mungu na wanapata mabalaa mpaka mwisho wake hatimaye wanakufa, kama alivyokuwa Firauni. Ndio kweli Mungu yupo, kama ndio hivi, Mungu yupo. Lakini hatujawahi kuona muumini wa kweli akaamini kwamba siku anapata madhara sasa itakuwa uchawi. Basi yule shemeji yangu nilikuwa natoa kisa chake, baada ya kuhojiwa sana, tulikwenda pale karibu mara mbili tatu, mwisho wake akaambiwa, wewe sikiliza, wewe shida yako moja, una mawazo sana ya utajiri. Sasa utajiri ni kitu cha kawaida sana, wewe wala sio utajiri ndio utakokufanya uishi vizuri hapa duniani. Akaanza kupewa hadithi sasa za madhara yanayowapata matajiri, za majanga yaliyomo katika utajiri, mpaka akaelekezwa pia asome baadhi ya vitabu. Kimojawapo alitajiwa Illiterate from the Riches. Yeye si hajui Kiingereza, lakini mimi ndio nilikuwa niko naye pale, akaambia huyu atanisaidia. Tukakifuata kile maktaba kuu ya taifa, Illiterate from the Riches. Kitabu kiliandikwa na mwanafalsafa mmoja wakati ule ukomunisti ndio unatamba. Sasa yeye aliandika Illiterate from the Riches, yani maudhi yanayotokana na utajiri. Kwa hiyo akaeleza filosofi za ajabu mle kwamba mwisho ukisoma kile kitabu unaona kumbe utajiri huu bwana ni kujihangaisha tu. Kwa sababu wewe unamiliki majumba 20 lakini unatumia nyumba moja. Katika hiyo nyumba moja unatumia chumba kimoja. Katika hicho chumba kimoja unalala sehemu ambao upana wake hauzidi futi 3. Sehemu zingine zote watu wengine wanatumia na kadhalika na kadhalika. Kwa hivi yule bwana akapata relief na akawa anaambiwa ya kwamba ajiweke kukubali hali yake, yani hali ya kumponyesha yeye ni kujikubali. Kweli yule bwana mara nyingi tulikuwa tunaongea naye wakati ule magari yale 504 na 604 ndo yalikuwa gumzo. Sasa alikuwa na nani sana ya kupata hiyo. Pata nguruwe mwitu moja bwana, atakuwa kazi zetu zinaenda vizuri sana. Kwa hiyo akawa na mawazo ya kumiliki gari kuwa, na kweli alikuwa sawa na biashara iliyokuwepo ilikuwa inakwenda juu, lakini sasa kila akifanya unajua kazi ni kazi, na haya mambo ya utajiri yanategemea pia na fadhila za Allah. Wakati mwingine tunaweza tukakusanya pesa ikafikia kiwango fulani, likatokea tatizo fulani, pesa zile zikatumika na kadhalika na kadhalika. Lakini baada ya kupewa maelekezo haya na yule daktari, na maanake alikuwa hadi macho sasa alikuwa hayaoni vizuri, kwamba hata akisoma kitu kichwa kinauma, akifanya kazi, kazi zetu zile zinahitaji sana macho, kichwa kinauma, akapewa atumie miwani. Lakini baada ya kupewa yale maelekezo na yule daktari, taratibu alipoanza kuachana na zile fikra, na mimi nikamshauri kwamba basi cha kufanya hapa uwe unatoa sana mchango katika jamati, kwamba ili usiweze kuthamini mambo ya utajiri haya. Basi yule bwana kuna wakati alipataga kwenye jamati wakati wa Sheikh Durani mwaka 90, miaka 90 ile, aliwahi kushinda kuwa mwanajumuiya mwenye kutoa mchango kuliko wote nchini. Alikuwa anatoa mchango mara nyingi, yani kwa mwezi, kwa miaka ile alikuwa anatoa 6,000 kila mwezi kama mchango wa kawaida. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye mchango mkubwa sana, kwa sababu wale watu walikuwa wanafanya kazi serikalini wakati ule akina Mzee Ali Saidi Mose, mchango wao ulikuwa 3,700, 4,500. Yeye alikuwa anatoa 6,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ilipofika wakati wa shura akapewa zawadi rasmi na amiri wa nchi kwamba ni mwanajumuiya aliyejitolea mchango kwa kiwango kikubwa kuliko wanajamati wote. Hii ikampa hali ya kutothamini fedha, kuona kitu cha kawaida, na kwamba utajiri kumbe si lolote, au matajiri pia wanapata matatizo, wana wakati mwingine tajiri anajirusha kwenye gorofa, anadondoka anakufa. Basi amepona mpaka leo ninavyokuambia, yupo amestaafu hizi kazi za usonara kwa sababu ni mtu mzima sasa hivi, yuko pale shambani kwake sehemu ile Luzando pale, anaishi vizuri tu, analima mihogo yake na nini, kule nyumbani kwake amepangisha watu, anaishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo kama angekuwa mshirikina wangekula waganga hela zake, na kwa sababu alikuwa sonara na fedha anayo, wangetafuna vizuri tu. Lakini kutokana na amini juu ya Mwenyezi Mungu na kutokuwa na imani juu ya mambo hizi na itikadi hizi za kichawi, aliweza kufanikiwa kuepukana na kuliwa fedha na wajanja.